Hii sehemu yote nitawapangia vizuri. Wale mnafanya kazi ya takataka, nitahakikisha kazi yenu inaendelea. Mimi na nyinyi tutafanya hiyo kazi ya takataka, na wale wengine tutapanga hii sehemu yote. Hii sehemu tuweke sewer line, ndio tuondoe ile maji ya takataka, na tuhakikishe ya kwamba hapa chini tunawajengea masoko ya kufanya biashara. Hapa chini tuwajengee manyumba ya kuishi. Hapa chini tuweke shule ya watoto wenu. Hapa chini tuweke hospitali yenu. Hapa chini tuweke mahali ya watoto wenu watacheza mchezo. Hii sehemu yote tutapanga vizuri. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mwananchi atafurushwa. Hakuna mwananchi atalazimishwa. Kama kuna mtu, kila mtu atakuwa na haki yake. Watu wa Ngomongo hoye! Mnasema nikuje niwapangie stima hapa Ngomongo, kule Mukuru kwa Njenga, kule Kiambiu, kule Hospital Ward. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1.5 kuunganisha stima yenu. Ile bei mnalipishwa saa hizi tutaipunguza ikuje chini, na mtu ambaye hana stima hapa tutamwekea stima. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ngomongo tuendelee? Vijana mko tayari? Hapa tuko na vijana wanafanya kazi kwa takataka. Hapa tuko na vijana wanafanya kazi ya Climate Works. Na nyinyi wote nitahakikisha kila mtu anafanya kazi, anapata pesa, nichunge riziki yenu. Hakuna mtu atapata ama atakosa kazi yake hapa. Mnataka tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wacha mimi nawaulize, kwani kuna mtu aliwaambia mtapoteza kazi? Huyo mtu ni fala. Huyo mtu ni mtu mjinga sana. Sio kama tunaelewana bwana. So sikizeni. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Hii Nairobi tuitengeneze vizuri. Iwe ni mahali kila mtu anapata riziki, mahali kila mtu anapata biashara yake, na mahali tutasonga mbele pamoja. Niwaulize watu wa Ngomongo. Ngomongo hoye! Ngomongo hoye! Sikizeni. Mimi nimesema tunataka watoto wote wa Nairobi wasome. Ndio tunajenga madarasa mingi. Hapa Nairobi tumesema ya kwamba tunataka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa yeyote, kwa sababu matibabu ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, sio starehe ya watu wako na pesa na kazi ama na uwezo. Tunataka tuhakikishe kila mtu anasonga mbele. Watu wa Ngomongo tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni. Hapa mbele tutakuwa na mashindano ya vikundi viwili. Kuna watu wa kazi bila kelele na kuna watu wa kelele bila kazi. Nyinyi mko kipande gani? Kazi bila kelele? Wangwana wa kazi bila kelele nione kwa mpango. Si ndio? Wale watu wa makelele tutawafundisha Kenya hii. Lakini mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaulize, jameni, hatutaki siasa ya kubaguana. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya chuki. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka pamoja. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni. Si tuungane? Tuwapangie mambo yenu, tusomeshe watoto, tuwajengee barabara, tuwakishe stima, tupange ajira ya vijana. Hebu nione wala anasema tuungane. Bas, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngomongo, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse nione? Utengeneze kamati ya watu 20. Walete mimi nikutane na nyinyi. Ndio tukubaliane vile mambo yenu itaendelea. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Tuendelee ama tuendelee?
Basi watu wa Ngomongo, mimi nataka niwaambie asante sana. Hii Nairobi mimi nitawasaidia, nitapanga vizuri na nitapanga hawa vijana wenu wapate kazi, waendelee na biashara yao, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.